Cha Mapinduzi tuna miiko yetu. Tumeeleza sasa si wakati wa kampeni. Kwa viongozi waliopo sasa ni muda wa kutekeleza majukumu yao. Muda ukifika, Chama cha Mapinduzi kitatoa maelekezo kwa ngazi mbalimbali, mchakato uweje. Lakini baadhi ya wanachama wachache wanaanza kuzunguka huku na kule kutafuta ridhaa. Sasa ni makosa. Sasa tukiwaambia, wanadhani tunawazuia kupata haki zao. Chama chetu kinafuata utaratibu na mara zote, na ndio maana tunashinda kwa sababu tunafuata utaratibu na tunazingatia miiko. Wao niwaombe sana wana CCM wenzangu, wakati tunakumbuka kusherekea miaka 43 ya kuzaliwa kwa chama chetu, lazima hii miiko, maadili tuyafuate. Tunajua wanachama wako wengi ambao wanahitaji kuomba nafasi za uongozi, lakini wasubiri muda. Ukija sasa ukafanya mambo yako, tutakuona tu, tutakujua tu na tutakushughulikia. Sasa sio kalaumu. Na baadhi ya viongozi wa ngazi mbalimbali wanajinasibu kwamba wewe njoo, mimi nitakubeba, mimi nitakusaidia. Hilo jambo halipo. Kuna baadhi ya viongozi wanafikiri makatazo ndani ya chama na makatazo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa wanaona kama masiala, lakini chama kinamaanisha, mwenyekiti anamaanisha. Kwa hiyo wale wanachama wasiozingatia miiko, taratibu, kanuni na maadili ya Chama cha Mapinduzi.